Nitasoma jina la Yesu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako, mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyika wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Jambo ambalo tunazungumza juu ya sisi kama kanisa au nuru ya mtu. Tumeshasikia watoto wakitufundisha juu ya uaminifu, juu ya dhambi, kwamba ni uasi. Uasi ni nini? Tumeshajua. Ukiambiwa simama, huwa unakaa. Ukiambiwa keti, huwa unasimama. Ukiambiwa nenda, uendi. Yaani ni uasi. Tukipatana kwenye ibada saa 2 na saa 3 na hukumiki ndani ya moyo. Yaani kuna watu ambao hawahukumiki ndani ya moyo kwa sababu wanachukulia mambo kawaida kwamba ni uasi, lakini hawapo miongoni mwao kwenye madhabahu hii. Nachoshukuru Mungu kwenye madhabahu hii, nyinyi waaminifu sana. Amen. Nyinyi waaminifu sana. Muda wa mapatano, iwe ni kwenye maombi, iwe kwenye kikundi, iwe kwenye zaka, iwe kwenye dhabihu, ninyi waaminifu. Na kwa sababu ninyi waaminifu, basi nuru yako imekuja. Mwambie jirani yako, nuru yako imekuja. Kwa sababu nuru inakusaidia kumulika njia zako. Unapotembea gizani, sio rahisi kuona, hata kama uko kwenye shimo, hata kama umekosea. Lakini nuru inapokujia wewe, inaweza kuona fursa, kuona mwanya wa vitu mbalimbali, kwa sababu nuru, unatembea nuruni wala si gizani, kwa sababu wewe ni mwana wa nuru. Amen. Wewe ni mwana. Na hapa tunaona nabii Isaya anazungumza juu ya kusanyiko ambalo limetawanyika, kusanyiko ambalo lilikuwa limetawanyika mwanzoni, analirejesha sasa, akiambia kwamba sasa ni wakati wa kurudi tena na nuru itoke katika maisha yako. Nami natamani katika moyo wangu ndani ya madhabahu hii, kila mmoja aone nuru ya Kristo katika maisha yake, aone nuru, fursa mbalimbali. Najua ukiwa na macho utaona ipasavyo kuona, lakini kama huoni chochote, huoni chochote, utabaki kuwa maskini. Lakini nuru yako iangaze mbele za watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natamani nuru yako iangaze. Nuru ikiangaza kila mmoja, wakati usiku mvua kama imenyesha, unaanza kuona kumbikumbi wakikimbia kwenye nini? Kwenye taa, si ndio? Amen. Kumbikumbi wanakimbilia kwenye taa sababu kuna nini? Kuna nuru. Hayo yote ambayo watoto wetu wametufundisha yanatupeleka kwenye nuru. Kuna vitu ambavyo utahitaji kutafuta, fedha utatafuta, utafuta. Alo, kwa sababu nuru inakuja. Anasema na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana ni kuzuka ni kitu cha ghafla, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Na natamani ndani ya familia yako kwa utukufu wa Kristo Yesu ukuangazie ndani ya hiyo familia, ili kila mmoja aone makusudi halisi na mapenzi ya Mungu aliye hai katika maisha yake. Mimi natamani kama ni kijana uone nuru yako, kama ni mama uone nuru yako, yaani uone kama Mungu anavyotaka uone, usikie kama Mungu anavyotaka usikie, utembee kama Mungu anavyotaka utembee, utajikwaa wakati wote, kwa sababu nuru inapokuja kila kitu kinaitika. Hata kuku asubuhi huwa na ile jogoo, akiona nuru tu, sio kwa sababu ya mwanga wa taa, kwa sababu ameona nuru, Anaweka kusema nimeamka tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi natamani kila mmoja aone nuru. Yaani kama ulikuwa unaona giza katika maisha yako, najua unatembea gizani, uone chochote. Mungu akupe kile ulichokusudiwa, kile anachokiweka ndani mwako kikaweza kutokea katika maisha yako kwa jina la Yesu. Anasema uondoke uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mimi nachoomba utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, utukufu wake ukuzukie kwenye biashara yako, utukufu wake ushukie kwenye kazi ya mikono yako, kwenye elimu ya kwako, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye vipaji Mungu alivyokupa. Nuru ya Kristo, nuru ya halisi itiayo mtu nuru ikapata kushuka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana hapo mstari wa pili anasema giza litafunika dunia, na sasa giza limefunika dunia. Watu wamejichanganya, huwezi kupambanua kati ya aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Binti mfundishaji, mwalimu wa kwanza amezungumza juu ya kinywa, si ndio jamani? Kwamba unatamka nini ndani ya kinywa cha kwako, kwa sababu kinywa kinaumba. Juzi ina shemeji yangu ambaye hata kipindi cha kongamano hapo sikuweza kuhudhuria, nilikimbia kwa sababu yake. Anaendelea, anapona, anaendelea vizuri, lakini mazingira ya mwili yanaweza kukataa, lakini kwa sababu tumeshaomba, tunaamini ameshapona. Hebu nakiri kile ulichokiombea kwamba kimekwisha kuwa. Amen. Mara nyingi huwa tunakiri, lakini tunarudi nyuma kubadilisha kile ambacho tumekiri. Amen. Kuna mama mmoja kwenye Biblia ambaye mwanaye alikuwa amekufa na akumwambia mumewe kwamba mwanaye amekufa, bali alimwambia mtumishi wake, nipeleke kwa Elisha, kwa sababu Elisha ndiye alikuwa amemwombea akapata mtoto. Akaulizwa na Elisha, Elisha sio Eliya samahani, akaulizwa mtoto ajambo? Akasema ajambo. Mume wako ajambo? Ajambo. Kwa sababu alishanuia moyoni ya kwamba napoenda kwa Elisha lazima mtoto wangu atapona. Kwa akakiri kitu ambacho hakina matunda kwenye macho, kwenye akili, lakini anakiona kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Na ninyi ni wana wa imani. Natamani kipindi kijacho, mwaka kabla hujaisha, viti hivi visiwepo nafasi, kwa sababu wewe ni mzalishaji. Nuru ikija, utawaleta wengine nuruni, na hata kama usipowaleta watakuja, kwa sababu watafuata nuru yako, watamfuata Mungu wako, watamfuata huduma ya kwako, watakuinua kwa namna kipekee, na Mungu atainuliwa. Mimi natamani Mungu awainue sana na mtembee katika nuru. Nasema giza tafunika dunia. Natamani katika Roho Mtakatifu asiwepo yoyote katika madhabahu hii ambao giza litafunika katika maisha yake. Giza likifunika, unaweza kuona dhahabu ukaona ni gololi. Hello. Sasa unaweza kuona, yaani kuna fursa inaweza kutokea ukasema hii ni ya mtu fulani, haikuhusu. Si ndio jamani? Binti hapa amezungumza jambo zuri sana kwamba unajua, unaona kitu kibebe labda vimekaa ovyo au usafi hujafanyika, unasema zamu ya mashemasi, mashemasi nao jamani, hii nini sasa? Kumbe wewe ndio nuru imekuja kwako, ndio umeona. Shemasi hajaona, mzee wa kanisa hajaona, lakini umeona. Tumia nafasi kwa sababu unajua unamtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa giza linapofunika watu wengine, ndio maana watu wanaambatana sana viambatanisho siku hizi kuliko neno la Mungu aliye hai. Mimi natamani kila miongoni mwa kila mmoja aliyeko mahali hapa aone kama Mungu anavyotaka aone. Ukiona huduma, ukiona karama, utaona fursa mbalimbali. Na kibali cha Mungu kikiwa ndani mwako, kama mnenaji alivyonena, kibali mbele za Mungu, ukipata kibali na akili iliyo nzuri, maana akili inaweza isiwe nzuri kwa sababu ya giza. Kuna watu ambao wameokoka lakini wanatembea wapi? Gizani. Lakini si wewe.
Yesu kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo hai. Natamani kwenye madhabahu hii nuru, nuru, nuru. Kila mmoja aone nuru, aone utukufu wa Mungu kila mmoja. Watu muinue Mungu kwa namna kipekee. Na mtu kusababisha ni wewe. Nuru yako inapoangaza. Wanasibiri natuambia hapa kwamba mstari ule wa tatu anasema mataifa watatia nuru yako na wafalme kuja mwanga wa kuzuka kwako. Watajia nuru ya kwako, au watajia giza la kwako, watajia nuru ya kwako. Wafalme, halo, wafalme ni watu wenye uwezo, wamiliki, watu wa dunia, watu ambao wana nafasi mbalimbali. Utaomba, niwaambie watu wa Mungu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika maisha ambayo nimemtumikia Kristo tangu mwaka 90 ambao sijajuta, kuna vitu ambavyo siombi vinatokea, yaani vinatokea tu. Halo, fursa zinatokea tu. Hapa katikati hapa, kama miezi 5 imepita, siku moja nikipita barabara kutana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na kuna jirani mmoja ambaye tuko naye karibu na kanisa. Sasa mtumishi, kuna nafasi hii tumekuandikisha kabisa kwamba tunaona kwamba utafaa. Nikamwambia mimi sitaki, sitaki kwa nani kwenye hiyo nafasi. Akasema hii tumeshaandika jina lako. Siku yako ni kikao cha sawa. Sikuwaomba na barua ameshaandika. Akaniambia tunaomba tusaini yako hapa. Halo. Na nina nafasi kusimamia mambo fulani kwenye kata. Sawa. Na hela. Halo. Nikasema hakuna shida basi, kwa sababu nuru imekuja. Nuru si imekuja. Nikasaini pale. Akaniambia tunaomba akaunti namba ya benki. Sawa. Sijaomba. Yesu neno lake linasema mkiwa katika kufikiri, Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji. Amen. Kuna kipindi fulani tuliambia tuandike kwa nani? Tuandike kila mmoja, mchungaji andike nani yake ambaye mradi fulani anaweza kufanya. Andike ipasavyo. Nuru ilikuja hiyo ya miradi, sawa? Kila mmoja andike title yake, kila mmoja andike anavyoweza. Kila mmoja akaandika. Lakini nilipoandika kwangu akasema ya kama ukienda benki kuu. Hata kama ukienda benki kuu unapata hela. Nikaingizwa milioni 20 pasta. Sawa? Halo, nuru inapokuja. Nuru inapokuja utaomba kwa sababu nuru imekuzukia. Na natamani nuru ikuzukie na utukufu wa Mungu uangazie pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa mchache, inasema utakuwa mdogo, maana utatosheza, yani utatosha mahitaji ya watu, yani kila mmoja anakuhitaji. Halo, natamani kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu, kila mmoja akakuhitaji. Amen. Kila mmoja akakuhitaji kwa jina la Yesu. Yaani ufike mahali, ukifika mahali kila mmoja anatamani uwe awe karibu, na itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo hai. Utukufu wa Mungu uangazie pande zote. Nuru ya Kristo ikazuka katika kazi ya mikono yenu. Unajua unaweza kupewa urithi sehemu ambapo hustahili kuwa mrithi kwenye familia. Halo. Sasa dakika zimeshapita. Anazungumza hivi, ninachosema ni kwamba unaweza kupewa urithi sehemu ambayo usingetakiwa kuwa mrithi kwa sababu ya kibali. Tumesikia habari za Yusufu, tumesikia habari ya Daniel, lakini sio habari hizo tu, hata mimi mwenyewe nasimama mbele yenu kwenye familia fulani, mimi si ukoo wao, si kabila lao, lakini walinialika urithi kwenye familia yao. Halo, sasa mnaelewa? Nuru inapokuja na utukufu wa Bwana utakuzukia mataifa, makabila. Sasa mnaelewa? Watakujia mwanga kuzuka kwako, watakujia, si kwamba utawatafuta. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu yaje juu yako jina hili, ili mataifa waje wakwambia kuna mradi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, njoo, kwa sababu.
Nuru yako imekusukia. Na wakati dunia inafungwa na mambo mbalimbali, nuru ya Kristo iwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Nasema inuka, inua macho yako uone. Kwa lazima pia uinue macho uone, si ndio? Inua macho yako utazame pande zote, wote wakusanyika wanakuja wewe, wana wako watakujia kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Wana wako watabebwa nyongani. Sema, wana wangu watabebwa nyongani. Kubebwa nyongani mpaka hata shuleni, hata chuoni. Niwaambie kweli, mtoto wangu Ebeneza akiwa chuo mwaka anapokaribia kumaliza, nilikuwa namwambia nipe control number kwa ajili ya kuweka ada. Kila mara control number hamna, lakini amemaliza, ameenda kuangalia, anakuta mtu wa kwanza kulipa vizuri ni yeye. Sikulipa, ilikuwa ni milioni 1.5, lakini imelipwa. Nasema imelipwa, imelipwa. Na akiwa chuoni akajulikana mtu aliyelipa vizuri ni Ebeneza Godias Mushi. Mpaka leo wakana baba, ukulipa kweli? Mwambia yeye nuru ya utukufu wake. Alijua control number. Unajua kwenye mfumo wote karibu kwenye control number. Amepewa vyeti vyake, tutasema labda tusome kipindi cha vyeti. Kipindi cha vyeti, vyeti vimekuja vyote na adaiwi chochote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi natamani hayo inayosema yatokee kwako na uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Amen. Ninamjua Mungu namsema kabisa, ni mwaminifu, ni wa haki, ni wa kweli. Hamtakuwa wachache namna hii, mtaongezeka, mtaongezeka, mtaongezeka. Mungu ni wa maongezeko, na akasababishe ninyi muwe na matumbo ya kuzaa na kuongezeka, miradi yako ikaongezeke, akili zako zikuwa na kupanuka, uone mbali, usione vishilingi, ona mamilioni ya fedha. Usione kuishia tu darasa fulani, ona mbele, ona zaidi. Ndio maana nasema inuka uangaze. Maana tamani ndani ya madhabahu kila mmoja ainuke aangaze. Unaposhuhudia mtu mmoja kumleta kwa Yesu, nuru yako inaongezeka. Kama unavyozidi kuleta watu kwa Yesu, ndivyo taji yako inazidi kusuguliwa. Kwa hiyo usikae ukajiona mpweke, sifai, mimi ni maskini, sisi ni familia ya kifalme, watu nyumbani mwake Mungu. Kwa neema ya Mungu kwa ajili yenu, msipungukie wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Mungu akumbuke sadaka za mioyo yenu. Mungu akumbuke machozi yenu ambayo mmelia usiku na mchana, maana mliomba, najua mmeomba mpaka mrudi kwenye madhabahu hii. Mungu anayesikia maombi atasikia na maombi yako kwa jina la Yesu. Nataka kuambia taabu yako si bure. Endeni kumwinua mikono mtumishi wa Mungu. Amen. Tegemeza mikono yake. Amen. Kama tutamuinua kama Musa wakati walikamata mikono yake wakaweka juu, ndivyo taifa letu lilishinda. Tunapomwinua mtumwa huyu, vita vyake si vya kitoto, hii ni wa kitaifa, wa kimataifa. Vita vyake si haba. Halo, anahitaji watu wanaombeba usiku na mchana. Huyu ni baba yenu. Amen. Huyu si baba yenu? Amekunywa chai leo? Nauliza, baba yenu amekunywa chai? Naam. Jamani, baba yenu amekunywa chai? Sijaelewa, sijasikia. Baba yenu amekunywa chai? Mtajua wenyewe. Lakini baba akishiba, baraka zinatoka. Unataka kuongezeka. Huwa nasemaga mimi naibaga baraka za mtu. Nikikuta hujui wajibu wako, naambia hapa kanisani, nikimjua baba yako mzazi kwamba ni baba yako, alafu hujampelekea chochote, mimi nanunua kama ni sukari, kama ni unga, kama ni mchele, kama ni gauni, nampelekea. Hata acha nibariki. Mimi nachotafuta neno lake. Halo?
Hakikisheni mnapata neno la mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wa mbinguni ataongeza sana kadri mtakavyomtunza, kadri mtakavyomwombea, kadri mtakavyoshirika naye, na Baba wa mbinguni atawaangazia nuru za uso wake. Nawahakikisheni kwamba hakuna mtu alimtumikia Mungu akatoka mikono mitupu. Huwezi kujiimarisha mikono na machozi ya mtumishi wa Mungu ukatoka jinsi ulivyo. Mungu atusaidie na atubariki na wainue sana, na watakia neema juu ya neema na baraka juu ya baraka za Mungu ziwe nanyi daima siku zote za maisha yenu, mkaone wema wa Bwana katika maisha yenu na kizazi chenu chote kwa jina la Yesu. Mungu wa amani awabariki. Asante sana. Yesu abariki.